Employment, most importantly.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na elimu, kuna mpango wa kuboresha shule ya sekondari ya wavulana ya Kisumu ambapo ukarabati utafanywa na kubadilisha muonekano wa shule hiyo ikiwa ni njia moja ya kuipanua ili kutatua suala la msongamano wa wanafunzi. Kulingana na mwalimu mkuu mpya wa shule hiyo Austin Muma, shule hiyo kwa sasa ina zaidi ya wanafunzi 2,000 na kuna haja ya kuongeza idadi ya madarasa pamoja na mabweni.
By holding a family gathering such as this one today, we are able to accept that amongst us are people of different backgrounds. And we tend to accept them the way they are. We build a good rapport. We show love to these people, even when it appears very difficult to love. We have students that may not be so impressive in the way they do their things. They could have met teachers in so uncomfortable circumstances. Boys expressing indiscipline to the extent that the teachers felt hurt. Are teachers, of course, not only boys, teachers who have hurt students perhaps by what they say or in the services they render. So in a day like this, we come together and remind ourselves that as a family, we need to love and move forward regardless of what would have happened before.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Mandera.